Saum yaum Arafa ina mafungamano na kitendo cha hujaji ukufu katika Jabal Rahma kule katika Midan Arafat? Taban haina mafungamano. Kwa nini? Kwa sababu jambo la kwanza, Eid kama tulivyotaja kuwa imeanza mwaka wa ngapi? Mwaka wa pili. Ibada ya haji imeanza mwaka wa 6, wengine wasema wa 8, wengine wasema wa 9, na ndio kauli iliyopitishwa na Ibn al-Qayyim. Kwa hivyo kati ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kusherehekea Eid al-Adha na ibada ya haji kufaradhishwa kuna takriban miaka 5 mpaka 7. Hii imefaradhishwa ama imewekwa mwaka wa pili, na hii imewekwa mwaka wa ngapi? Tuache wa 9 wa 8, tushike huu wa karibu hapa wa 6. Ina maana wa pili mpaka wa 6 kumepita miaka. Hakuna haji, lakini kuna liwa Eid mwaka wa pili, wa tatu, wa 4, wa 5. Hii Eid ilikuwa inaliwa vipi? Na hakuna haji. Ilikuwa ni mahujaji gani ambao kwamba wanafuatwa? Mtume alikuwa na ile Eid vipi? Eid kama hii. Alikuwa anaangalia mwezi, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya 10 ndio siku ya Eid, anakula Eid. Haina mafungamano na haji. Na wala haijathubutu katika sera wala katika tarikhi kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama ametuma mmoja katika masahaba zake akamwambia, kwa mfano Saidina Umar, baada ya kuingia Dhulhijja, hebu kimbia Makka kule, nenda kaangalie mwezi umeandama lini na watu watasimama Arafati lini, ili na sisi tujue tutafunga lini na tutakula Eid lini. Haijatokea. Wala maulama wa fiqh hawajafungamanisha kati ya ibada ya wukuf bi Arafa na sisi huku kufunga. Hakuna. Rudi katika vitabu vya fiqh, huwezi kupata somo ya Arafa, kufunga siku ya Arafa inatajwa katika mlango wa haji. Hakuna hiyo. Somo ya Arafa ni kitu tofauti na ibada ya haji ni kitu tofauti, inatajwa katika mlango wa somo. Jambo la kwanza. Jambo la pili, hakuna hata siku moja mwanachuoni wa kifikhi kwa mfano anasema kuwa ikiwa watu watafunga siku ambayo kwamba ni tofauti na ile watu waliosimama katika nini, katika kiwanja cha Arafati, basi itabidi warudie ama itabidi hivi. Hakuna. Na maulama wa fiqh hawakuacha kitu. Mwenyezi Mungu awajaze khairi. Wametajia masail mpaka masail iftiradhia, masail ambayo kwamba hayajatokea, lau kutatokea. Akwambia lau mwanadamu waliyadhu billah akazana mbuzi, mtoto akatoka katika shakli ya mwanadamu, je, siku ya Eid twafaa kumpa kibla tusalishe? Je, tukitaka kuchinja tuweza kumchinja yeye kwa sababu ni mtoto wa mbuzi? Haya ni masail hayajatokea hapo, lakini yamejadiliwa tayari na maulama katika fiqh. Lakini hakuna mwanachuoni wa kifiqh anasema lau watu watafunga siku tofauti na nini na watu waliosimama katika nini kiwanja cha Arafati, basi watakikana walipe kwa sababu wamekhalifiana na wao. La. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dhahiri hadithi anafunga Arafa kabla hata ya ibada ya wukuf bi Arafat kufaradhishwa katika ibada ya haji. Ukirudi katika hadithi ya Sayyidatuna Safia radhiallahu anha, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna mambo alikuwa hayawachi, mojawapo ni kufunga siku 9 katika mwezi wa Dhulhijja, na siku ya 9 ndio siku ya Arafa. Na Sayyidatuna Safia ameolewa mwaka wa 3 na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ni amali ambayo kwamba ameiona kwa Mtume kutoka olewe mwaka wa 3 mpaka kuja kufaradhisha haji huko mbele. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akifunga Arafa kabla ya ibada ya haji kufaradhishwa, vipi tutasema hii ina mafungamano na ile? Vipi utakuja kusema kuwa kufunga Arafa ni kwa sababu ya kuwaunga wale ambao kwamba wanasimama katika Jabalu Arafat? Tena mtu anakuwa mkali, anakuambia ikiwa umefunga siku tofauti basi huna thawabu yoyote unaipata kwa sababu hujaungana na wale. Swali ndugu yangu, wale ambao kwamba mchana wao ni usiku wa Saudia, wale watafanya nini? Watapitwa na thawabu za Arafa. Tokyo wako nyuma masaa 6 na Saudia. Sisi tunajua ibada ya wukufu bi Arafa inaanza wakati wa nini? Zawala, wakati wa mchana. Inapofika wakati wa kuanza ibada ya nini, wukufu bi Arafa, Tokyo Japani wa tayari kwao ishaingia usiku, ile siku ishaisha. Sasa wafanye nini? Wafunge usiku kwa sababu ndo watu wako katika Jabal Rahma kule Arafat? Ama wasifunge, hawana thawabu hao, wasifanye kitu? Tayeb, waulizeni watu wazima ambao kwamba wako miaka 180 kwenda juu. Hapa kabla kuja wasaili tawasul, kabla kuja ma TV, masimu, kulikuwa kunafungwa vipi Arafa? Kabla ya kuja mawasiliano. Sasa walillahi alhamdu tuna ma TV, tuna simu. Kabla ya kuja hizi wasaili tawasul, watu walikuwa wanafunga vipi siku ya Arafa? Watu walikuwa wanakula Idi vipi? Kama siku angalia mwezi mpaka siku ya 9 inafungwa Arafa. Kwa hivyo hakuna mafungamano kati ya ibada ya wukufu bi Arafa na ibada. Sasa mtu anaweza kuja akakwambia lakini alhajju Arafa, Mtume asema haji Arafa, haji ni Arafa. Naam ndugu yangu, hadithi sahihi, alhajju Arafa. Lakini haji Arafa, haji, angalia kuzungumza nini? Alhajju haji, Arafa ni Arafa, yani nguzo kubwa katika ibada ya haji ni Arafa. Ukikosa Arafa huna haji wewe. Sasa mimi na wewe ambao kwamba tuko hapa Nairobi, sisi haji yetu iko wapi? Sisi tu haji.
Kwa kuzungumziwa haji, kuzungumziwa hujaji. Sisi sio mahujaji. Mtume hakusema al-Eid Arafa, Eid ni Arafa, mwangalie kule Arafa watasimama lini siku ya pili ya Eid. Amesema al-hajju Arafa, haji ni Arafa. Ni kwa wale mahujaji wakikosa ibada ya Arafa, wukufu bi Arafa, hawana haji. Kwa hivyo hapa kuzungumziwa mahujaji, sisi ni tofauti hukumu zetu. Sisi tumewekewa saumu, wao wamewekewa wukufu. Wale walioko kule Arafat hawafungi, ndugu yangu. Na ndo kauli yenye nguvu. Rudi katika Fath al-Bari, al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani asema haitakikani walioko haji kufunga. Wale walioko katika kawanja cha Arafat hawafungi, wale tunaofunga ni sisi huku. Na kama vile wao hawafungi, sisi twafunga. Wao wana kisimamo kule, sisi hatuna kisimamo. Nani kati yetu sisi aenda kufanya wukufu bi Arafa? Na hapa linakuja swali la kistihzai mara nyingine. Unajua masala ya kielimu na ya kisheria yatakayozungumziwe kidini, kielimu, kidalili, sio kistihzai. Mtu anakuja anakuambia sasa nyinyi Arafa yenu itakuwa wapi? Mtakwenda kusimama katika Kilimanjaro? Maneno sema si sawa. Masaili ya sheria hayajadiliwi hivi. Arafa yetu itakuwa Kilimanjaro. Kwani wewe ambaye kwamba hufati kwa mfano mwezi wa huko, Arafa yako itakuwa wapi? Kwa sisi tuna Arafa sisi huko? Hatuna Arafa. Ama mtu anakuja kukuuliza, kwani hivi Arafa ziko ngapi? Je, Arafa ni mbili? Swali laulizwa, Arafa ni ngapi kwani? Arafa si mbili ndugu yangu, Arafa ni tatu kama hujui. Arafa ni ngapi? Ni tatu. Kuna Arafa siku. Kuna Arafa siku inaitwa Arafa kabla ya mtume kuja, bali kabla hata ya Sayyiduna Adam. Rudi katika hadithi iliyopokewa na Imam Ahmad katika musnadi yake kwa sanadi iliyokuwa sahihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema inna Allaha akhadha al-ahda ala dhahri Adama bina'man yawma Arafa. Mwenyezi Mungu amechukua ahadi kwa mgongo wa Adam katika wadi Naaman siku ya Arafa. Yani kutoka Sayyiduna Adam alayhi salam kuna siku tayari yaitwa Arafa ambayo kwamba ni siku ya 9 Dhulhijja. Haikuitwa Arafa hadi kwa sababu baada ya Hijja. Hii siku yaitwa hivi kutoka siku hizo. Kwa hivyo kuna Arafa siku, kuna Arafa sehemu ambayo kwamba ni wadi Arafat pale. Ile ni Arafa sehemu. Wewe ikiwa umekwenda haji kwa mfano, ukaamua mimi Arafa yangu sitakwenda kule katika Jabalur Rahma ama wadi Arafat, mimi nitakwenda kule katika wadi yoyote nyingine katika widian za Makka, itakuwa ibada yako iko sawa? Haiko sawa, kwa sababu ingawa utakuwa umeifanya katika Arafa siku ambayo kwamba ni siku ya 9 Dhulhijja, lakini hukuifanya katika Arafa sehemu. Na kuna Arafa kitendo ambacho kwamba ni ile wukufu kwenda pale katika nini, wadi Arafat. Hivi ni vitu vitatu tofauti. Sasa ndugu yangu, unapokuja kuniambia Arafa ziko ngapi, inabidi nikuulize wakusudia Arafa gani? Kitendo ama siku ama sehemu? Ni vitu vitatu tofauti. Kwa hivyo hakuna mafungamano kati ya ibada ya wukufu bi Arafa na kati ya kufunga Arafa huku, hakuna mafungamano kabisa katika sheria. Karatasi imefika wakati wake. Nikisema mimi naweza kuambiwa jahil, mjinga, hajui, hajasoma, naridhia majina yote hayo. Lakini napenda ninukuu fatawa za maulama ili lijulikane ni swala ambalo kwamba limejadiliwa na maulama. Katika Majmuu al-Fatawa wa Maqalat Mutanawwi'a cha Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahmatullahi alayhi, mujallad wa 15 safha ya 79, lilikuja swali: je, miandamo ya mwezi inatofautiana? Na je, kuna tofauti kati ya Ramadhani na Adha? Yani je, Ramadhani twafaa kufuata miandamo ya mbalimbali? Yani kila mmoja afuate kwao, lakini Adha lazima tufuate hujaji? Swali hili ameulizwa nani? Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahmatullahi alayhi. Rudi katika Majmuu al-Fatawa Maqalat Mutanawwi'a safha ya 15 ama safha ya 79 mujallad wa 15. Sheikh anasema fa dhahir annahu la farqa baina Ramadhana wal Adha. Asema dhahir, wazi iliyoko katika sharia ni kuwa hakuna tofauti kati ya Ramadhani na Adha fima a'lamuhu min ash-shar', kutokana na kile ninachokijua mimi kutokana na sheria. Amekataa kabisa Sheikh Abdul Aziz bin Baz kutofautisha kati ya Ramadhani na Adha katika kuangalia mwezi. Asema zote zaangaliwa nini? Zinaangaliwa mwezi. Twende kwa wapili, Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen katika kitabu chake Majmu' al-Fatawa mujallad wa 20, Sheikh anaulizwa idha ikhtalafa yawm Arafa natijatan liikhtilafi al-manatiq, ikitofautiana siku ya Arafa kwa kutofautiana sehemu za mbalimbali, fi matali'i al-hilali, katika miandamo ya mwezi, fahal nasumu, je tufunge, tabaa ru'yati albaladi allati nahnu fiha, kwa kufuata mji ambao kwamba tuko ndani yake, am nasumu tabaa ru'yati alharamain, ama tufuate ru'ya na muandamo wa haramain, tufuate Makka. Sheikh anajibu Majmuu al-Fatawa mujallad wa 20, Anasema hadha yubna ala ikhtilafi ahli alilm, hili linajengewa kwa ikhtilafi ya ahli alilm. Hal alhilal wahid fi dunya kulliha am huwa yakhtalifu bi ikhtilafi almatali'? Asema hili lajengewa na maneno ya ahli alilm walipozungumzia mwezi, je, ni mmoja popote utakapoonekana ufuatwe, ama unatofautiana kwa kutofautiana matali'? Wasawabu, na usawa, maneno ya Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen. Wasawabu, na usawa, annahu yakhtalifu bi ikhtilafi al-matali', ni kuwa inatofautiana kwa kutofautiana miandamo. Famathalan, kwa mfano, akatoa na mfano, sikiza vizuri mfano. Idha kana alhilalu qad ru'iya bi Makkah, ikiwa mwezi umeonekana katika mji wa Makka, wa kana hadha alyawm, na ikawa hiyo siku huwa alyawm at-tasi', ni siku ya tisa. Umeonekana wapi? Makka. Wamefika siku ya ngapi? Ya tisa, ambapo kwamba ni siku ya Arafa kwao na ndio siku ya wukufu. Asema fa innahu wa kana hadha alyawm huwa alyawm at-tasi', asema wa ru'ya fi baladin akhar, na ukaonekana mwezi katika mji mwingine mbali na Makka, kabla Makkah biyawm, kabla ya Makka kwa siku. Kuna sehemu wameona kabla ya Makka kwa siku moja, wametangulia katika kuona. Ina maana siku ya tisa ya Makka kwao itakuwa ni siku ya ngapi? Ya 10, wametangulia. Asema wakana yaumu Arafata indahum al-yawm al-ashir, na ikawa siku ya Arafa kwao ni siku ya 10, yani siku ya Arafa ya Makka ambayo ni tisa, kwao ni siku ya ngapi? Ya 10. Sikiza hukumu kwa uzuri anatoa Sheikh Ibn Uthaymeen. Asema fa innahu la yajuzu lahum an yasumu hadha al-yawm, haifai kwa wao kufunga siku hiyo. Ni tisa Makka, watu wako katika nini? Ibada ya Arafat kule, lakini kwao ni ngapi? 10. Anasema haifai kwao kufunga siku hiyo. Kwa nini? Asema li'annahu yawmu Eid, kwa sababu ni siku ya Eid kwa wao, madamu ni siku ya 10, hata kama Makka ni tisa. Asema wakadhalika, na vile vile lau qudira, lau itakadiriwa annahu taakharat ar-ru'ya, kinyume sasa, kule wameona kabla ya Makka, sasa wameona baada ya Makka, kama ilivyokuwa hali kwetu. Lau taakharat ar-ru'ya, wamechelewa watu katika kuona. Makka wameona mwanzo, kisha wao wakaona siku inayofuatia. Wakana al-yawm at-tasi' fi Makka huwa thamin indahum, asema ikawa siku ya tisa Makka kwa wao ni siku ya ngapi? Ya 8. Asema fa innahum, hakika wao yasumuna yawma at-tasi'i indahum, watafunga siku ya tisa kwao, sio ya Makka, watafunga siku ya tisa kwao, almuwafiq liyawmi al-ashir fi Makka, ambapo kwamba inafikiana na siku ya 10 ya Makka. Makka wako 10, lakini wao wako ngapi? 9. Watafunga lini? Watafunga 9 yao hata kama Makka ni 10. Asema hadha huwa alqawlu rajih, hii ndio kauli ambayo kwamba yenye nguvu. Haya ni maneno ya Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen katika Majmu' Al-Fatawa mujallad wa 20, rudi utayapata. Na ametoa maneno kama haya Sheikh Ibn Uthaymeen katika mujallad wa 19 safha ya 41, akasema wakadhalika yawmu Arafa ittabi'u albalad alladhi antum fihi. Hili ni swali lilikuja kutoka Pakistani, watu ambao kwamba wanafanya katika ubalozi wa Saudia Pakistani, wanasema sisi tumetofautiana na baladul Haramain, tumetofautiana na Makka, tufate wapi? Nchi yetu Makka kule ama tufuate huku ambapo kwamba tufanya kazi? Sheikh akawaambia wakadhalika yawmu Arafa ittabi'u albalad alladhi antum fihi, fateni kule ambapo kwamba mlipo. Kwa hivyo tumemwona Sheikh Abdul Aziz bin Baz, tumemwona Sheikh Ibn Uthaymeen, twende kwa watatu. Sheikh Hani bin Abdullah al-Jubair ni kadhi wa mahkama ya Makka, ameulizwa swali kama hilo, jibu lake asema fa idha kana almuslimu fi baladin yu'milu ar-ru'yata ash-shar'iyya, ikiwa muislamu yuko katika mji ambao kwamba unafanya kazi ru'ya shar'iyya, kuangalia mwezi kisheria, wa ya'tamiduha tariqan li ithbat at-tarikh, na anaitegemea kama njia ya kuthibitisha tarehe, fa inna al-muslima fihi ya'malu bimuqtada ma athbatahu al-mukhtasuna indahu, muislamu katika mji huo atafanyia kazi kile walichokithibitisha watu ambao kwamba wanafuatilia mambo ya mwezi. Asema wayasumu arafata yawm at-tasi', na atafunga Arafa siku ya, angalia mashekhe wanapofungamanisha saumu ya Arafa na siku ya tisa. Hivi ndivyo ilivyo. Rudi katika al-Umm cha al-Imam al-Shafi'i radhiyallahu anhu, tunaona anakuambia yawm Arafa huwa al-yawm at-tasi' wal-Eid huwa al-yawm al-ashir, siku ya Arafa ni siku ya tisa. Rudi katika nini kwa Ibn Qudama al-Maqdisi katika al-Mughni anasema wa amma yawm Arafa fa huwa al-yawm at-tasi' min Dhul-Hijja, ama siku ya Arafa ni siku ya tisa. Hakuna mwanachuoni anasema siku ya Arafa ni siku ya watu kusimama katika kiwanja cha Arafati, wanaifungamanisha na siku. Asema wayasumu Arafata yawm at-tasi', atafunga Arafa siku ya tisa. Walau kana yuwafiqu fi Makka al-yawm ath-thamin au al-ashir, hata kama Makka itakuwa ni siku ya 8 ikiwa wao wametangulia kuona, ama ni siku ya 10 ikiwa wao wamechelewa kuona. Makka ni 8 ama ni 10, lakini kwenu ni 9, utafunga lini? Utafunga 9. Haya ni maneno ya Sheikh Hani, kadhi wa Makka au mahkama ya Makka. Twende kwa Ibn Jabrin, wote ni maulama wakubwa wa Biladul Haramain.
Anasema, anaulizwa Nigeria wakitangulia katika kuona mwezi ama wakichelewa watafanya vipi? Watafata kwao ama watafata Haramain? Sheikh amejibu jawabu refu, kwa atakayetaka baadaye atakuja kuniona nimpatie. Kisha akasema fa ala hadha yasihu li ahli Nigeria wa man hawlaha wa man ba'daha min albilad alifriqiyya an ya'malu bi ru'yatihim. Nigeria na waliokuwa baada yao kabla yao katika nchi za Kiafrika wafaa kufuata nini? Ameulizwa swali la Nigeria, ndio maana anataja Nigeria. Wafaa kufuata kwao, asema fayasumu Arafa, watafunga siku ya Arafa, wayadhbahu adhahihim, na watachinja vichinjo vyao, walau sabaku bilad alharamain, hata kama watatangulia nini Haramain, yani wataona kabla yao. Nimalizie kwa sababu wakati umeenda sana. Sheikh Saleh Al-Fawzan na Sheikh Abdul Aziz bin Abdullah Ali Sheikh katika fatawa za Al-Lajna Daima kwa fatwa ya 21825 limekuja swali kutoka Mayotte. Mayotte ni moja katika visiwa vya Komoro ambavyo kwamba viko chini ya uongozi wa Mfaransa. Imepelekwa swali, tufuate wapi sisi? Kumekhtalifiana miandamo huku na kwenu, tufuate wapi? Fatwa iliyotoka katika Al-Lajna Daima kwa nambari 21825, rudi ukaangalie, ambapo kwamba imepitishwa na mufti wa sasa Sheikh Abdul Aziz Ali Sheikh, mufti wa sasa wa Saudia, na Sheikh Saleh Al-Fauzan. Wanasema fuateni kwa mwandamo wa kwenu, sawa ikiwa imetangulia Maka ama imechelewa Maka. Hizi ni fatawa ndugu yangu, sijazitoa mimi, wamezitoa maulama wakubwa wa Saudia. Na ikiwa huniamini, Mwenyezi Mungu akikupa hatua ukaenda haji ama umra, nenda kaulize. Alhamdulillah, kila sehemu kuna kibanda cha fatawa katika eneo haram. Nenda kaulize, waulize sisi Arafa tufaa kufuata wapi? Arafa ni lini? Tufunge lini? Kwa hivyo haya ni masaili ambayo kwamba yapo. Yani usitiwe maneno ya kuwa hili ni swala liko kwetu tu, huku hakuna kwengine. Dunia nzima yafuata mahujaji isipokuwa huku kwetu Kenya peke yake. Hakuna swala hilo sheikh. Si dunia nzima. Pengine zaidi ya nusu ya Waislamu wataswali Jumatano, hawaswali Jumanne kama huna habari. Fuatilia, nenda kaangalia Indonesia wanatangaza Eid lini, Malaysia, Brunei, Singapore, Morocco, Senegal, Mauritania, nchi nyingi zimetangaza Eid Jumatano kwa kufuata mwezi kwao. Haina mafungamano na haji. Lakini unaona sawa ni kuwa ufate hujaji, fuata ndugu yangu. Waona sawa ni kula Eid Jumanne, kula Eid Jumanne, na tukwambia Eid Mubarak, taqabbal Allahu minna wa minkum. Hakuna tena jamani wakati wa kuzozana na kuvurugana na kuteta. Mpaka lini tutateta? Sisi ni umma mmoja, tutakana tushikane, tupendane. Huu si wakati wa kugombanisha, huu si wakati wa kutia fitna. Mtu unapopita sehemu kwa waka moto, ukishindwa kuuzima, basi angalau kikombe cha maji kimoja tu umwagie moto ule, utulize ile harara. Leo sisi tumekuwa tumwaga mafuta katika moto ili uzidi kuwaka. Kwa nini? Hata tutaka wahda. Naam, tutaka wahda, tutaka umoja. Lakini umoja, swali linakuja hapa. Mtu anakuambia tutaka umoja, kwa hivyo sote tupate hujaji tule pamoja. Hatukatai wahda, tutaka. Lakini kwa nini umoja mpaka kina fulani wawafate nyinyi? Kwa nini siwe nyinyi muwafate kina fulani? Kwa nini umoja upande mmoja tu, usio upande mbili? Alafu jambo la pili, wahda tuutaka, lakini usawa wa kutekeleza ibada vile vile ni muhimu zaidi. Ibada ya Eid yafaa kutekelezwa siku ya 10. Sasa mimi nikitekeleza ibada siku ya 9 kwa kutaka wahda, natafuta wahda kwa kuvunja ibada, usawa ibada. Ama nitekeleze ibada siku ya 8 na yafika kufanywa siku ya 9. Una wasiwasi, wataka kufanya ihtiyati, kuweka akiba, funga 8 na 9. Na ndivyo walivyosema maulama wa fiqh, al-ahwat an yasuma athamin wa tasa. Kuweka akiba ni kufunga siku ya 8 na siku ya 9. Funga Jumatatu, ikiwa ni wewe wakula Jumatano, funga Jumatatu na Jumanne. Kwa nini? Ni akiba. Kwa nini akiba? Wanasema maulama wa fiqh, limuwafaqati alwaqi', kwa sababu ya kuwafikiana na waqi'. Pengine mwezi ulitangulia katika kuandama lakini hamkuona. Kwa hivyo waqi' siku ya 9 ni ya 8 katika mwandamo wenu. Kwa hivyo ili usipitwe na kuwafikiana na waqi'. Angalia maulama wa fiqh walivyokuwa makini, hawakusema limuwafaqati alhujjaj, kwa kuwafikiana na mahujaji, kwa kuwafikiana na waqi'. Huenda kwenu nyinyi 8 ikawa ndio siku ya 9, lakini ingawa kisheria ndio 8, isipokuwa ifunge katika kuweka akiba, usipitwe na fadhila ya siku ya nini? Siku ya Arafa. Hakuna muda wa kuzozana, hakuna muda wa kuteta na kukoseana heshima. Wataka kuswali Jumanne swali, wataka kuswali Jumatano swali, lakini kubakia ihtiram na heshima, eh? Kila mmoja amheshimu mwenzake. Hakuna haja ya kutupiana makosa ama umlalamikie mtu na umwambie mwapenda sana nyinyi kukhalifu kwenda kinyume. Miaka miwili iliyopita tukula pamoja kwa mfano, Miaka miwili iliyopita Eidul Adha sisi tumekula pamoja, hakukuwa na ikhtilafu. Sasa kama kwa pendo kutofautiana, sisi tungetofautiana. Ama mtu atoke aende akamtukane kwa mfano chief kadhi wa Kenya, kwambia chief kadhi gani? Chief kadhi tu huyu, ana maana yoyote? Kwa nini umkosea heshima kiongozi? Kama umekhtalifiana naye, ikhtalifiana naye, fuata utakavyo, lakini wewe umkosea heshima. Sasa utamkosea heshima kwa sababu umesema tufuate mwandamo huku. Sasa na hao utawatukana vile vile kama ulivyomtukana chief kadhi. Hao maana wamesema yale yale aliyosema yeye, hawa nao utawatukana. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuoneshe haki ilipo tuweze kuifuata na tuoneshe batili ilipo tuweze kuiepuka. Innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.